Ni kisa cha kushangaza sana, lakini inatia moyo kwamba Cecilia Kerubo kwa sasa amerejelea hali yake ya kawaida na ana uwezo wa kusikia. Tukisonga mbele ni kwamba mkulima kutoka kaunti ya Kisumu amekuwa na mavuno mazuri kwa miaka 5 sasa baada ya kukumbatia ukulima asili. Kulingana na Everlyne Okola, kilimo hicho kimemwezesha kuzalisha chakula kwa mahitaji yake ya kila mwaka mbali na bila kuharibu mimea asili. Kupitia kilimo hiki Everlyne ameenziwa kwa kuwa mfano bora katika utunzaji wa mazingira.
Kwa miaka 5 sasa, Bi Everlyne Adhiambo Okola, mkulima katika kaunti ya Kisumu, amekuwa na mavuno mazuri kutoka kwa shamba lake la ekari 11. Okola akiwa mkulima wa kufuatilia mitindo hiyo endelevu, ameweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hivi basi kukuza kilimo chake bila tatizo lolote.
Let me just talk of agroecology. Agroecology is really benefiting me. I've never gone to the agrovet to buy any medicine so that I can spray here. I'm not using chemicals. I'm not using fertilizers. I'm just using organic things that I'm producing in my farm. Pure vegetables for eating, for table. Per day, I'm counting 250 per day vegetables. But on seeds, it is different because I'm also working on seeds and I'm working on the vegetables.
Bi Okola na wakulima wengine zaidi ya 200 wametambua kipande cha ardhi cha ekari 76 katika kata ya Nyakach Kaskazini, na hivi sasa wanapanga kutekeleza kilimo cha kisasa ambacho chakula cha shambani kinatangamaza na mimea asili na hivyo kulinda na kuhifadhi mazingira. Aidha, anasema kuwa mazao yake ya kilimo hasa mboga za asili za Kiafrika pamoja na mrenda, kunde, managu, mmea wa buibui inayojulikana kama saget, lisebebe na kanzira zina thamana ya pesa kwa sababu ya kilimo cha ekolojia. Mkulima huyo anatarajiwa kukuza uzalishaji wa mazao yake na kuhakikisha kuwa mbegu zimepatikana ili kukabiliana na tabia nchi. Mwito wa Okola kwa wakulima kama yeye ni kuanza kutumia mtindo huu wa ukulima ili kujisaidia kibinafsi.
I'm telling you, agriculture has money and it will bring you income. So I'm urging young women that we should embrace this thing of agroecology. We should embrace farming because even if you see here in our country, Kenya, we are just poor because we don't have enough food. But if we can have enough food on the table, I think for you to go and buy something there, you will just keep that money for maybe school fees and anything, or maybe health.
Daktari Charles Fada ambaye ni mkurugenzi wa utafiti wa CIAT anaonyesha kwamba watu wako hatarini kutokana na misitu inayosababishwa na tabia nchi. Kwake Okola, hilo ni jambo geni, kwani mradi wake umemsaidia pakubwa. Faith Bonareri, Look Up TV.